Acha nikwambie, unajua kuna hizi story like okay, unapata sema mimi niko na familia yangu, so kuna hizi ma show tunafanya fanya nao. Unajua maybe tunaficha white tuonyeshe watu you always live happy, but behind you the scene huko ni kunoma manze.
Ah, yeah. Since maisha ni ngumu.
Bibi anarusha sufuria hapo ina dodge na masahani. Huwezi jua.
Like,
Ukitaka kujua umefika point, yani wewe pali pesa si shida, hii kazi umekuwa employed, kitu umesomea inafaa ikuwe like your option two.
yeah.
So ile kitu unafanya, ile hustle unapiga, kama uko na farming, hiyo ndio inafaa ikuwe like option one kwa kuletea do.
Do, yeah.
So ile kitu umesomea, ile kenye uko employed, hiyo ni like part time, ni kaa ki part time in short.
Ni part time. Uh,
And what I heard from someone mwenye amenini sana in business is you're not supposed to eat fresh money.
Fresh kivipi?
Fresh money. Tuseme right now uko na 20K. You're not supposed to eat that 20K ikiwa yote. Unaona hiyo 20K ni hata ni better uiweke, uinvest mahali penye utakuwa unatoa hata kama ni chwani daily.
mm.
And then now you'll have the freedom. Hiyo chwani ukipata, you have the freedom to eat it all. Kwa sababu unajua pia kesho
Yeah.
Kesho,
iko. Pia the day after tomorrow bado
Kesho iko
you have
iko.
that kachuani, yeah.
But hiyo ina make sense.
You know.
But you know, ukiangaliaga, I think there's kuna verse in the Bible inasema give strong drinks to those who are suffering.
Yeah.
Juu ukienda wallahi siku moja uingie tu hivi tu club, unaona mse tu uko na dance huko, mtu anajibamba, but huko behind the scene hujui ni
Yeah. Yeah, amefurahia.
Okay.
kunoma.
Wanabanja vitu za kishua kama na passion idea nitakupea success ni ndula tuna force kutoshea. Fans na ngam vitu guest na share earpods ama speaker Gee's Talk on air. You feel like someone has done something wrong, you una rush kumwambia wewe sijui umefanya ABCD, umefanya ABCD and it's wrong. Why do you think people feel like they need to talk about something that does not concern them? Ama it's just like your business is our business.
Lakini watu wanatafuta trends, like unakuwa tu like we ni relevant, like ukiona like dem kama yule, si unajua au ma influencers, they like kama Mosiria, like Mosiria nowadays ni influencer, ni content creator.
Yani,
Sasa anataka relevance,
We'll talk about that. We'll talk about that.
Anasaka nini? Anasaka fame.
fame na views pale online, yeah.
Yeah.
But again, like kimimi naona ni kama you see, we were raised differently.
Yeah.
So there's someone mwenye akiona hiyo stuff, tuseme kama that video that is in question, ye ataona any issue nayo. Ye ataona iko sawa. But there's someone else mwenye aliraisiwa in a very different way. Akiona ataona this is really wrong and yani the urge to speak ataifeel and definitely ataongea.
Watu wa kanisa.
Yeah.
Yeah, but unajua okay, haufai kuwa fast kuongea. Unajua lazima, unajua story inakuwa na two sides.
It's two sides, yeah.
Yeah.
Lazima uangalie.
So lazima usikie ya kwanza. Unajua hii kesi ya dem ilikuwa imeshika kwanza after the first video ilitokea.
Yeah.
Until the second video ikatokea, watu wakaanza kusema huyu dem kuna venye.
I think, yeah.
And then sasa after so dem amefanya hizi mavitu zote, ndio kukakuwa na nini nyingine, ndio watu wakasema ati boy chali alikuwa na makosa. But pia okay, if the guy,
But okay, the blame was to be shared.
Yeah.
unajua,
Because okay, nini, the fact that mwenye alipost maybe is a different person, but mwenye alirecord is the guy.
Na sasa kama the guy alirecord, nani alipost?
Okay, now that's in question. Allegedly. Hiyo lazima tuiweke hiyo jina.
but sidhani kama ni the guy alipost hiyo kitu.
Juu watu wangekuwa na contacts.
Juu unajua huwezi, yeah, unajua okay, tuseme nimeenda club and then nimerecord.
Yeah. Nimerecord
Unajua taka nisema ati ilipostiwa, unajua haiwezi kuwa, hatuwezi sema ati ilikuwa imepostiwa immediately.
immediately.
Definitely zilikuwa zimeshuka.
Ndio mtu akapost.
Definitely it's not that guy ndo alipost.
Yeah.
So where do you feel like people nowadays wanaishi for social media?
Ona?
People live for social media. Like you need, like everything is performative.
Yeah.
The same way, like if you see someone, mtu anaenda shop, some people, they have to record and post. If
Yeah.
Yeah.
you are going to the gym, you have to record and post.
Record, yeah.
Like, do you feel like people are living for social media nowadays?
Yeah, I think watu hiyo ni wamekopi nini?
Yeah, literally hiyo ni ukweli. Watu wanaishi huko like for
For social media.
Social media.
yeah.
Okay, even though it's unaweza monetize, but I feel like there are other things that need to be private.
Yeah.
But clubbing watu like show off, lazima mabeshti wangu wajue nilikuwa
Okay.
And that's where hiyo issue ya nini inaingililia ya peer pressure And that people wanting to fit in.
club. Yeah. Yeah.
Kwa sababu today ukipost online tuone maybe you umebuy a big TV,
Tufiti ya. Kuna kirenjia hapo manzi.
Yeah.
unaona, 55 inch. Pia mimi kesho nitaanza kuangalia kwangu, naona ukuta na shanga, kwani what am I not doing right?
But you work towards it.
Yeah.
Yeah.
But
Nami nakuwa kucha white. Maybe wanafanya hiyo kucha white.
unaweza pata watu wanarekodianga kwa TV moja.
Unajua, acha nikwambie. Chika, acha nikwambie. Unajua kuna hizi story like okay, unapata sasa mimi niko na familia yangu, so kuna hizi ma show tunafanya fanya nao. Unajua maybe tunaficha white tuone, tuonyeshe watu we always live happy, but behind you the scene huko ni kunoma manze.
Yeah. Since maisha ni ngumu.
Bibi anarusha sufuria hapo ina dodge na masahani. Huwezi jua.
So this culture, hii culture ya youth kukua more active online than physically, like kwa ground people are not active
Huwezi jua. Active, yeah.
Yeah.
as much as they're active online. Do you feel like ina affect, kuna kitu ina affect? Kwa sababu according to me naona ina affect a lot of things, kwa sababu nowadays tumeona hizo nini vitu zinasema the Gen Zs are not, they can't tolerate hardship. Ukienda job msee ana quit tu hivi hivi rahisi rahisi.
Yeah, but the Gen Z, wallahi ni ukweli.
Hiyo
Wallahi ni ukweli. Unajua mimi sasa for example niende nisake wera. Alafu kesho nimeingia huko nasikia HR ananibongesha sijui aje. Inaweza sare wallahi.
Unasikia tu umechoka.
Nashanga mbona unaniongelesha ufala?
Jo. Ai.
Mbona unaongelesha ufala?
Bro, do it for money.
I got the skill, niko na hiyo skill naifanya like iko very perfect.
Yeah. Yeah.
Si nini nitafute kwingine manze.
Sasa unaka kumlamba.
Mbona unanipigia wewe kuja uniambie pole pole juu umefanya hivi makosa, siku ni shautia tunapeleka barua huko mbele ziko ai.
Yeah.
Hiyo mimi na sare wallahi.
Oh, people got ego.
Achi pingine nayo inakubalika tu sare.
But the issue ni ati,
Sasa like uta lose job like hey, hey, man.
okay, hata hiyo si issue. Issue ni ati people, watu wako na alternative ways za kuwork na kupata hiyo do.
Hiyo do ya.
Most Gen Zs wanasema 9 to 5 is not their thing.
Yeah.
Sijui unaonaje, unaweza fanya 9 to 5?
Yeah.
9 to 5, 9 to 5, 9 a.m. to 5 to 5 p.m.
Yeah.
Bora do yeah.
Nini, but ukienda 9 to 5 lazima upatane na HR.
Bora do. Bora pesa ni mzuri. Ai, hapo tunajituma vibaya sana.
So you can, unaweza maintain.
Hiyo naweza maintain.
Like mi naona tu like watu people got pressure like au tu kuna watu wanafanya online. Sasa wanatupatia pressure like wewe ukienda physical unaona like hey, I'm looking for the same money with
Yeah. Iko.
Same money.
the guy mwenye amekaa
That's
Yeah.
kwa nyumba 24/7.
Anafanya remote job, yeah.
Hey, areporting job. Sasa,
and kitu iko ni ati it won't work for everyone.
yeah.
People are doing, kuna watu wanafanya, I'm yet to know if forex is that real,
It's real.
Is that real? Yeah.
that real.
Yeah,
But ukiona mse anafanya forex, mwingine anafanya transcription, mwingine anafanya copywriting, hawa si yote wanafanyia kwa nyumba and they are getting
yeah. Yeah.
You get your money.
Money.
more money than wewe unapata senye umeamka saa ngapi?
Yeah. Mono.
Amka hiyo 9.
5:30.
Yeah.
So umeamka.
Ndio ufike by 8.
8.
Actually hata tunasema 9 to 5 na most zinakuwaga 8.
Wala, seme unaishi, seme job iko hapa hapa hill.
No.
Unatoka wapi? Unatoka
Toka Thika Road.
Thika Road sasa jam ya Muthaiga.
bana Thika Road. Asema umetoka Juja.
Yeah.
Ndio kuna hii jam inakuwaga hapa.
So that sounds like a millennial thing.
Ruiru kuna jam.
Hii jam inakuwaga hapa wapi?
Bypass.
Before uingie tao hapo ni
Koja,
Muthaiga.
Koja.
koja.
Koja hiyo jam na isongangi.
Koja, koja. Oh. Unajua lazima utembee, hata sasa nimetembea.
Hiyo jam isongi. Mnakaa hapo 30 minutes tena aya yenyewe, lakini pia 9 to 5 pia.
Ijaiso. Juu. Ay, ngori, ngori.
Jambo lazima uamke mapema.
Yeah. Na ni
So
Lazima uamke
daily.
unaona kama wasi wako na any other choice?
mapema, una daily.
Because if you want to make it, that's the only way. Okay, not the only way, but it's the way.
Way, way, but yeah, it's the way.
Kama you see, if you're not business oriented, you cannot start a business of your own. Now make sure like you're earning, like your life revolves around that. You lazima ufanye uende kukuwa employed
Yeah.
Unajua
ama uende in the informal sector.
But maybe unaweza angalia like unaweza make that money like hiyo yenye umekuwa employed kama capital ya business, kama uko business oriented.
Okay, inaweza kuwa kama capital, but makiu time you are working, you still have bills to pay.
Yeah.
You still have bills to pay.
there's this guy alikuwa anasema ukitaka kujua umefika point, yani wewe pali pesa si shida, hii kazi umekuwa employed, kitu umesomea inafaa ikuwe like your option 2.
Yeah.
So ile kitu unafanya, ile hustle unapiga, kama uko na farming, hiyo ndio inafaa ikuwe like option 1 kwa kuletea do.
Yeah.
So ile kitu umesomea, ile kenye uko employed, hiyo ni Like part time.
Ni part time.
Okay.
Ni kaa ki part time in short.
And what I heard from someone mwenye amenini sana in business is you're not supposed to eat fresh money.
Fresh kivipi?
Fresh money. Tuseme right now uko na 20K. You're not supposed to eat that 20K ikiwa yote. Unaona hiyo 20K ni hata ni better uiweke, uinvest mahali penye utakuwa unatoa hata kama ni chwani daily.
Mm.
And then now you'll have the freedom.
Yeah.
Hiyo chwani ukipata, you have the freedom to eat it all. Kwa sababu unajua pia kesho
Yeah.
Kesho,
iko. Pia the day after tomorrow bado
Kesho iko eh.
you have
iko.
Eh.
that kachuani, yeah.
But hiyo ina make sense wala.
Hiyo ina make sense, yeah.
Eh.
So ni ile tu we want to shout out to people, watu wenye wako campus and they are hustling out there. Kwa sababu ni, you see, when you're in school, the hardest thing to do when you're in school ni kusoma.
All their hustlers manzi.
Every other thing inakuwa rahisi.
Kusoma rahisi. Yeah.
It all becomes a challenge
Masomo ni magumu bwana.
Mm.
kusoma.
Masomo ni magumu.
Sindio?
Yeah.
So because you are not here when you are tackling your stuff, your drug and substance abuse. So what do you feel like is the reason young people engage in drug and substance abuse?
Yeah.
Sana sana tuseme tei na tuseme weed. Hizo ndo tumeona ziko among the youth.
Drugs, like drug, youths wana make ile like wako na ile akili ya we are stressed.
Mm-hmm.
Watu wako stressed outside here. So na like, maybe nikiwa on drugs I feel some comfort. Na yenye si real, ikwangi real. Like ana feel comfort, but ako comfortable, like akili yake iko that stressed, ako high. Sasa feel zile shida zake ameondokea like for a while. But hizo shida ni the same same shida utatackle hadi kesho.
Utazitackle kesho. But it's inexpensive to do that kwa sababu mostly if you are doing tuseme whatever drug you are doing, you have to buy, you have to purchase, and some are really expensive.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, hata kama si expensive today, but if you continue within 2 months, unaona ukipiga hiyo expenditure, umespend.
Yeah. Yeah.
Whereas you don't, maybe ungefanya something else, you'd have done something better.
There's
But the problem ni hiyo do, like hiyo do haiwezi kuja mara moja at once. Mtu anapatanga zake kama chwani, kama so, anaendea like kawidi ka foreign.
Yeah.
Ka foreign ka so. Unasikizia foreign yako hapo, like for you, au youths. Anasikizia foreign yake like for like itamshika like for 3 hours ako high. Sasa hiyo 3 hours ata feel like ameondokea shida zake zote kwa hiyo 3 hours. But after that 3 hours umebaki broke. But unajua unasema like hiyo do unaweza save it for another nini. So utasave so like so hey.
I saw some, yeah.
Okay. You see, for one day is nothing.
Hey, ni ngumu. Yeah.
But now kuna watu wako na hiyo saving culture maybe.
Mm.
Oh.
Yo uko na hiyo karimo kado umekutoboa kashimo unawekanga. You can even unaweza hata register another SIM card uweke kwa namba ingine. So you unakwaga tu ukituma hapo hiyo chwani, ukisikia man na feel maybe kubuy something, unatuma hiyo chwani hapo, ama you substitute it with something else.
Mm. Yeah.
Maybe you unapenda maziwa ama unapenda chipo, so unaona kuliko nifanye hii, acha nikule chipo, acha niende nikunywe uji power, acha niende nifanye kitu ingine na ido, kwa sababu kuna kwaga na options.
Acha nikule chipo. Walai. Mm.
It's just that people are not always willing to embrace other options.
Yeah.
Kwa unaona vitu kama sports, maybe football,
Yeah.
Mm.
Yeah.
someone una feel stressed, msee anaenda anacheza futa, msee anaenda anacheza PS, msee
But though inasaidiaga.
Hizo zinasaidia.
anaenda na hang out, unaenda una hang out na mabeshte.
Kuride bike.
So hiyo issue ya sijui stressed, whatever, it's like a personal choice.
Yeah. Yeah.
But you know, ukiangaliaga, I think there's kuna verse in the Bible inasema give strong drinks to those who are suffering.
Yeah.
Juu ukienda walai siku moja uingie tu hivi tu club, unaona msee tu uko na dance huko, mtu anajibamba, but huko behind the scene hujui ni
Yeah. Amefurahia.
Okay,
Si
kunoma manze.
one thing.
hata before aingie club unaonanga like ako ametulia tu
Yeah, ametulia
Okay.
na stress zake zikianza kushika.
eh. Mm. Na kushika.
Kwenda club, kwenda, okay, tuanzie hapo. Kwenda club, is it wrong?
It's
It's not.
It's not wrong.
not wrong.
Sindio?
Yeah, it's
Sidhani kama ni wrong.
Whatever happens, kile tunasema ni hiyo kukuwa addicted.
not wrong. Yeah, addiction.
Ukienda hapo kama we ni msee wa bia, uende hapo upige bia yako moja ukiwatch game, ujibambe,
Mm.
Yeah,
it's all good.
Yeah, it's good,
it's okay.
It's all
yeah.
Yeah, hiyo iko okay.
good.
Mm.
But now wewe uende uangushe maybe 18K, sindio?
Mm-hmm. Mm.
Yeah.
Still haujamaliza stress zako, bado kesho utazitackle.
Yeah, bado kesho
Yeah.
Plus umeenda, plus now uko negative 18K.
tutakuwa. Yeah.
Yeah.
No man.
Anyway, 18K jo. 18 Gs ni mingi.
Shida juu ya shida.
Plus uko negative 18K. So for this conversation to go on, we'll have to do another session.
Yeah, man.
Yeah.
Sindio? So for this session, we have to end it here. Sindio? But I believe imekuwa a good talk.
Yeah.
Yeah.
Imekuwa a good talk. So folks, we meet in another episode. Maybe next week, same place, same time. My name is Speak and Gee's Talk on air.